Tuelekee kule Ukambani ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga alirejelea kampeni zake za eneo la Ukambani kuhakikisha amekusanya kura za kutosha za eneo hilo, eneo ambalo ni ngome kuu ya Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper. Viongozi wamewarai wakazi wa Ukambani kumpigia Raila kura wakisema ni wakati wao wa kuunda serikali. Daniel Kariuki na taarifa zaidi kutoka Makueni.
Baada ya kutua kaunti ya Kisii eneo la Nyanza, kikosi cha Azimio kilizuru kaunti ya Makueni eneo la Ukambani. Mgombeaji wa urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga akiandamana na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka waliendesha siasa na kampeni za Azimio. Kampeni zikishika kasi eneo la Kibwezi, Mtito Andei, Machinery na kwingineko kwenye kaunti ya Makueni.
Sasa tarehe 9
Azimio wakisaka kuhakikisha kuwa ifikiapo Agosti wamezikusanya kura nyingi zaidi. Baada ya Kalonzo kujiunga na Azimio, viongozi wamedai kuwa sasa serikali ya tano i thabiti.
tutachimba mabwawa ya kuvuna maji ya mvua, ili wakati mvua inanyesha kwa fujo kabisa, tunavuna hiyo maji, ambayo wakati kuna ukame, hiyo maji tunatumia kwa mashamba na kwa matumizi ya binadamu vile vile.
Hakuna kura ambao chama ya udaku iko nazo. Nyinyi wenyewe mjiangalilie nchi, muangalie pwani, muangalie Ukambani, Nairobi, Magharibi, Nyanza, Masaini, hata mkija mkoa wa Kati muone Martha Karua hapo, Rais Uhuru hapo, na mimi hapo. Hizo kura zinaenda kwa baba.
Alikuwa anatembea Ukambani na anaona kama yeye ndio kingi na mfalme wa Ukambani. Ni hivyo au si hivyo? Hata hapa alikuwa anatembea anatupatia pesa kidogo kidogo, alikuwa anatutukana ati nyinyi wanawake wale mnafanya kazi ya jioni. Ni nani anafanya kazi ya jioni? Ni kututukana, si kututukana? Shame on him. Shame on him. Najua ya kwamba with baba tutakuwa kwa serikali ndani, wanawake watafanya biashara ya maana.
Odinga akitaja kuwa wapinzani wake wana tuhuma za ufisadi na kuwa yuko tayari kuziba nyufa kuhakikisha amelinda mali ya umma.
Hawa mama wanapata shida nyingi zaidi, ndio wanafanya ile kitu inaitwa commercial sex workers. Sio kupenda kwake, lakini kwa sababu yeye ana watoto na hana njia ya kulisha hawa watoto, sivyo? Sivyo? Na mwingine anakuja kwa madharau hapo, pumbavu huyo, sio ni mpumbavu huyo, eh? Hawa mama wanapata shida na watoto wao wanapata shida, watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama.
Lakini kujumulisha jamii na kusema asijasikia Raila Ruto akiongea Kenya ingine mahali juu ya malaya, amekuja tu hapa, na hiyo ni dharau, hiyo ni dharau.
Hii uchaguzi inayokuja itakuwa ya serikali ya Azimio la Umoja. Imethibitishwa ya kwamba, imekuwa waziwazi ya kwamba William Ruto hana numbers ya kushinda uchaguzi ujao.
Haya yanajiri huku viongozi kadha wa kadha wakigura chama cha maendeleo Chapchap chake Alfred Mutua na kusema wataunga mkono Azimio la Umoja.
Sisi tunasema tumekubali baba akuwe the fifth na tutasimama na yeye.
Baadaye Raila atazuru kaunti za kaskazini mashariki ikiwemo Isiolo. Daniel Kariuki.